Shukuru waandishi kuwa hapa. Tumemaliza game yetu kwa watu wote, vijana wangu wote wazima. Naweza kusema kuwa for me it was good game. Game ilikuwa nzuri. Nimepata goalkeeping error, lakini nimecheza na timu kongwe, timu kubwa, kila mtu ameona kama they don't deserve to win. They don't deserve to win. Unacheza na Gwambina, timu changa daraja la imepanda ligi kuu mara hii, alafu unashindwa kucheza mpira. So wamescore because of individualism. They have good individualism but they don't have collective. So what I can say, na nyinyi mmeprove. Nafikiria baada ya kumaliza game ya KMC, siku mbili tulifanya mazoezi. Nimeprove kama game ya KMC nilicheza, lakini today nimecheza na timu kubwa zaidi kongwe, lakini walishindwa wao kufanya chochote wanachotaka wao, isipokuwa individual waliweza kutumia na error yangu ya goalkeeping ndio walitumia, lakini for 90 minutes I'm sure kama mimi nimeweza kuperform today na timu kubwa Tanzania. So nime lose because nafikiria labda matured wao wako matured zaidi, wa experience zaidi, so wamefanikiwa kwa hilo. Vile vile nitasema pengine ni makosa yaliokuwa sio ya kiufundi zaidi, ni makosa ya individual. Goalkeeper wangu today hakucheza vizuri, hakucheza vizuri, imeni cost, lakini team is a team. I'm happy for this performance. For me niko happy sana kwa performance, hata kama nimefungwa, lakini niko happy, sina tatizo na hilo. Nitasema magoli aliyofunga Yanga sijaona kama ni magoli aliocheza waka create, ni magoli yaliyopigwa pahali likapigwa tena pahali pengine, ikawa na error ya mtu mmoja. Goalkeeping, I have to catch the ball, mpira wa kwake kabisa, sio kama mpira umepigwa kwenye mazingira yaliyokuwa yeye ni difficult kukamata. Goalkeeping anatakiwa afanye saving, na saving ni kwa mpira ukwenda katika mazingira ya kumsumbua yeye. So nitasema kwa goalkeeping error imeni cost, lakini nitasema kwa haimaanishi kuwa goalkeeping error imekuwa ni cost kwangu mimi nikasema kwa timu yangu haijaonesha kitu. System ninayocheza sasa hivi ni tofauti na system ninayocheza zamani, ilikuwa inacheza kipindi cha nyuma. System ninayocheza sasa hivi ni discipline zaidi na kucheza mpira zaidi. Kama leo nimecheza zaidi, nimecheza vizuri, lakini kosa langu lilitokezea, nazungumza tena kuwa ni error ya mtu mmoja ilikuwa sio error ya collective kama timu haikucheza vizuri. Mfano game ya KMC. Game ya KMC nimefungwa magoli, lakini magoli ilikuwa ni makosa ya collective, haikuwa makosa ya mtu mmoja. Utanielewa? Haikuwa makosa ya mtu mmoja, ilikuwa ni makosa ya collective. Goli linatokezea, bidi ile ilikuwa ni kosa kubwa, lakini leo ilikuwa ni kosa la mtu mmoja. Kama kikosa hili tunasema kwa kama mwalimu inabidi individual lama na yeye awe sawa, tumtengeze. Wamepumzika leo kwa sababu wamecheza muda mrefu, wamechoka, na waliocheza nilikuwa na waamini wanaweza kucheza, wamechoka. Ndio maana game iliyopita umeona errors zilitokezea, ndio nilifanya mimi leo ni wapumzishe wao.
Unaona ilitibu?
Sorry?
Unaona ilikuwa ina tiba kwa mechi ya leo?
Nitasema ilikuwa na tiba kwa sababu yale makosa yale yalitokeza yote. Game iliyopita makosa yalikuwa sio ya mtu mmoja. Mimi mwalimu makosa nimeyaona kama makosa yalikuwa ni makubwa, na makosa ukubwa wake nimeona tatizo ni kitu gani. Ndio maana leo nikabadilisha watu, nikaingiza watu wengine. Hata ukiangalia upande wa midfield today katikati nimeweka watu wengi wenye kucheza zaidi, sio aggressive.
Sawa, lakini nilikuwa naangalia kwa maana ya set pieces. Central defenders wako wengi leo walikuwa hawawepo. Basi huyo namba 6 ndio alikuwa anachukua.
Ndio.
Huioni kama ilikuwa ina madhara au kwa sababu hawajafunga?
Hawajafunga vipi? Sijakuelewa.
Kwa sababu wapinzani wako hawakuzitumia zile nafasi.
Kwa sababu mimi nitasema kwa sababu Yanga nimewaangalia game kadhaa, nimewaona uwezo wao. Hawawezi ku create, kucheza ku create. Wana use individual. So kwangu mimi nimekuja kucheza kuzuia individual. Ndio maana ukaona alikuwa anacheza nyuma ya mpira na kufanya pressing high. Yanga mimi wachezea pressing high, juu hawajui wafanye nini. Lakini kwa sababu ni individual wazuri moja moja, wakipiga mpira mrefu mmoja, tayari mpira ule akiupata akiuweka pale pengine imetokezea error ya mtu mmoja, lakini haikuwa error ya team collective.
Asante, asante, asante. Mimi ndo naongoza.
Kwa performance tufanya leo, kwa performance leo na leo nyumbani zaidi, kwangu mimi nafikiria nitakuwa niko mazingira mazuri zaidi, kwa sababu uwanja wangu naujua na utambua ulivyo, na ninacheza naye namtambua yeye anacheza vipi zaidi. So nafikiria itakuwa big competition, itakuwa game itakuwa nzuri vile vile. So winning Siwezi kusema vipi kwa sababu winning ni mpira, lakini kuweza kucheza na kuweza kuzuia kama leo itakuwa kama hivi mpira utapendeza, utakuwa mzuri. Mimi naambia na Gwambina kazi niliopewa ni kazi ya kuja kuibakisha timu katika ligi kuu. So I have to prove. Kama nimeshindwa ku prove nimefail. There's no question. So kazi yangu ni kufanya. Watakapoona kama siwezi kufanya, they have decision, wana uamuzi wao. Mimi ni mwalimu, natumia professional yangu na labda nifanye professional yangu. Na the way nilivyokuja mpaka sasa hivi nimeona kitu ndani ya Gwambina kilichokuwa hakikuwepo na sasa hivi kipo. So kama tutaendelea vizuri na tutaweza kufanikisha kubakia, na expect next season itakuwa na good team kwa sababu nitakuwa na choice ya kuchagua na wahitaji kwa timu ya Gwambina. Sasa hivi nafanya kazi kubwa ku make sure waliokuwepo nitengeze ninachokitaka mimi.
Asante mwalimu.
Masikitiko yetu kwamba tena Diki anarudi kwenye majeraha, kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio mpira. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama kawaida tulianza mechi yetu kwa kutafuta ushindi, kama nilivyosema tutashambulia kwa vipindi fulani ambavyo vinatakiwa tushambulie, na tumeweza kutengeneza nafasi mbili tatu kipindi cha dakika 5-6 za mwanzo, lakini hatukuweza kuzitumia kwa sababu wachezaji hawakuwa watulivu katika eneo la umaliziaji. Kikubwa ni wapongeze Gwambina kwamba wameweza kuzima njia zetu nyingi ambazo tulikuwa tupite kupata tena ushindi wa mapema, lakini tumesubiri kiasi ambacho tumekuja kupata goli katika dakika mwafaka, zikatupa morali, wachezaji wakaamka, tukatengeneza tena nafasi kama hizo zinazofuata. Lakini bado kama mwalimu nasema kuna mabadiliko chanya ya timu yangu, kwa hiyo nitaendelea kuhakikisha nazidi kuimarisha ili iweze kufanyikana vizuri sana. Kama mimi nasema asilimia 45 ifike mpaka 55 60, nitakuwa mimi mwalimu najua nimeridhika, kwa sababu sasa tunaweza tukacheza tukatengeneza goli mpaka tukapata goli. Kwa hiyo hii kitu kwangu mimi nasema ni kitu kizuri, utulivu ulihitajika kuweza kupata magoli zaidi, na mimi napenda kwamba tuweze kupata magoli zaidi ya moja ili tuweze kuona tutokane na ile hali ya kusema tukishafunga goli moja basi tunakuwa tumeridhika. Hiyo ndio kitu ambacho napambana nacho kukitoa, na kama leo unaona baada ya mabadiliko kufanya kipindi cha pili kwa kuwatoa wachezaji na kuingiza wengine, wameweza kubadilisha mchezo, vile vile kutusaidia kupata mabao hayo ambayo tulikuwa tunakusudia. Kikubwa zaidi kama nilivyosema mwanzo, kila timu inakuwa na game plan na strategy zake. Game plan ya kwangu mimi ni kwamba tutashambulia kwa vipindi fulani, nilivyosema mwanzo, tunashambulia kwa vipindi fulani, vipindi fulani tuwakaribishe ili tuweze kupata kupiga mpira nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo hicho kitu tulikitengeneza kimefanikiwa. Ndio maana unaona mpaka tumepata result mwisho, kwa sababu tulitengeneza hiyo mpango. Kama tunakuja kuwavuta tuende, sio timu kama inarudi kuja kukaa kupata, hapana. Ni hiyo ni mbinu ambayo nimeitengeneza kwamba wachezaji tutacheza katika kipindi fulani na tutafanya strategy tutatumia. Mambo ya Ntubangiza kwamba alikuwa anafurahia sana kupata goli kwa sababu mechi mbili zimepita ametoka bila kupata goli.